Utukufu nakupa wewe, utukufu nakupa wewe, sifa na heshima nakupa wewe, ewe Mwenyezi unaweza. Utukufu nakupa wewe, utukufu nakupa wewe, sifa na heshima nakupa wewe, ewe Mwenyezi unaweza. Jemedari mwenye nguvu, yule Goliathi akamlaza kwa komeo mikononi mwangu.
Nakumbuka alitembea mawimbi ya maji, nakumbuka alimtii nikafika ng'ambo.
Tazama Mungu, tazama wewe, wewe, tazama Mungu, tazama wewe, unatimiza ahadi yako. Tazama Mungu, tazama wewe, wewe, tazama Mungu, tazama wewe, unatimiza ahadi yako. Utukufu nakupa wewe.
Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Karibuni sana kwa our St. Peter's Chair.
Wote, mwenyekiti wa Mazeras Kameta uko wapi? Ndio huyo mwenyekiti wa Mazeras.
Those who have printed Our church with their work. Isaac Odhiambo, the steel man, the designer. Where are you? Oh, Isaac. Unfortunately, yesterday evening he was stuck with traffic. But he put up the roof many years ago, the trusses, and finished now with the crown of lights. Most welcome. And sure, guest of honor. Guest of honor is Father Joseph Okech, well known to all of you, an old friend since 40 years.
Mgeni mheshimiwa siku ya leo ni Father Joseph Okech ambao amekuwa na wamejuana na Father Uwe kwa zaidi ya miaka 40.
Strength of our faith and receive some new members in our choir. I got reminded of another dream I did not mention yesterday night, that one day we may get solar power independent from this up and down with the net. But one day, another dream. Another project ahead is the dais outside that we can celebrate frequently, all together with enough space in one mass. That will be there under St. Peter's Imani ni Nguvu, that we are always being reminded we are here, that our faith may be strengthened. But that is not yet ready. And now we celebrate here in the main door of our church, which we experience in the night so nicely, our beautiful church, and anticipate the future. There is Saint Benedict, patron-elect. Yeah, patron-elect, but not yet installed for our whole future parish in RABAI Sub-County. So let us bow down, confess our sins and failures, so that we can celebrate with our Lord the Holy Six Mysteries of Eucharist. Nakuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Mtakatifu Maria, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Vilivyo pamoja nanyi, ndege na wanyama wa kufugwa, wanyama wote wa mwitu walio pamoja nanyi. Basi wote waliotoka katika safina, wanyama wote wa nchi. Nitaweka agano langu nanyi, hakuna kiumbe chenye mwili kitakachoangamizwa tena na gharika, wala hakutakuwa tena gharika ya kuharibu nchi. Mungu akasema, hii ndiyo alama ya agano ninaloliweka kati yangu nanyi na viumbe vyote vyenye uzima vilivyoko pamoja nanyi kwa vizazi vilivyo vijavyo. Nauweka upinde wangu wa mvua mawinguni, nao utakuwa alama ya agano kati yangu na mimi na dunia. Nitakapoleta mawingu juu ya nchi na huo upinde utakapoonekana mawinguni, nitalikumbuka agano lililo kati yangu na mimi nanyi na viumbe vyote vyenye uzima, yaani kila kilicho na mwili, wala maji hayatakuwa tena gharika ya kuharibu kila kiumbe chenye mwili. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. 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 Hunipumzisha katika malisho mabichi, hunipeleka kwenye maji matulivu, hunipatia nguvu. Wengi wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Nitakaa nyumbani mwa Bwana kwa miaka mingi ijayo.
Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Petro. Wapendwa enyi wazee, mimi niliye mzee mwenzenu na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye, nawasihi lichungeni kundi la Mungu mlilokabidhiwa na kulitunza, sio kwa sababu ya wajibu wenu, bali kwa furaha kama Mungu atakavyo, wala sio kwa ajili ya kujipatia faida chafu, bali kwa bidii ya moyo. Msijifanye mabwana kwa makundi yaliyowekwa katika uchungaji wenu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Wewe ndiwe Petro,
Inasonga mbele inasonga mbele inasonga mbele inasonga mbele inasonga mbele. Kwa wamama inasonga mbele inasonga mbele. Kwa wamama inasonga mbele inasonga inasonga mbele inasonga mbele inasonga mbele inasonga mbele inasonga mbele inasonga mbele. Kwa wakati inasonga mbele inasonga mbele. Kwa watawa inasonga mbele inasonga mbele.
Wewe ndio Petro, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Yesu alienda pande za Kaisaria Filipo, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena Mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena kuwa Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, na nyinyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu haikukufunulia hayo, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nitawaambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitajenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Na lolote utakaolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Na hilo ndilo neno la Bwana. Wakristo wote tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Leo tukifika kilele cha sherehe ya ukuru wa Mtakatifu Petro, tukiwa tunakumbuka kiti chake cha enzi, kuna mafundisho mbalimbali. Imani ni nguvu zetu.
Basi ikiwa imani ni nguvu yetu, lazima iwe kinyume cha hiyo. Kama huna imani, una unyonge. Ni kweli? Ni kweli?
Ndio.
Na kila mtu hataki kuwa na unyonge. Na tukizungumza kuhusu unyonge, si unyonge wa mwili, si nguvu ya mwili, ni nguvu ya Roho ya Mungu ambayo ametuwekea, amempa kila mmoja wetu. Na vile Yesu anauliza kwa Injili takatifu ya leo, watu hunena mimi ni nani? Wakajibu vile umesikia. Wengine wanafikiria yeye ni Yohane Mbatizaji, wengine wanafikiria yeye ni Eliya, wengine wanafikiria yeye ni mmoja ambapo watu wananena kuhusu yeye, watu wa dunia. Na sasa tukirudi hapa kwetu Kambani, katika kanisa hii nzuri, ni jukumu la kila mmoja wetu utambue kwamba Kristo ni nani katika maisha yako. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Imani ya huyu mzee ambao unaona hapa, alipokuwa miaka 60, 70 na kadhaa, akaamua kuja kukaa na nyinyi, na hiyo haitoshi. Alijua kwamba siku ya leo ambao yeye mwenyewe alitambua nyinyi mumpe kanisa yenu mtakatifu msimamizi, na huyo mtakatifu msimamizi siku yake ndiyo siku ambayo yeye mwenyewe alipata nini? Alipata nini? Na vile kanisa yetu inang'aa usiku, inafaa kila mmoja wetu awe anang'aa katika familia yake, katika Kristo. Tunataka ikae ndani yako kama Rabai, kama Jaluo, kama Mjerumani. Kwa njia ya kukaribisha huyo Kristo katika maisha yako, wewe mwenyewe lazima utambue, na kila mtu aone wewe umesimama na Kristo na unaanguka na Kristo na unatembea na Kristo na unasimama na Kristo katika maisha yako. Tuombe basi Mwenyezi Mungu atuongoze kwa ajili katika hii misa tutawabariki wanakwaya pamoja na nguo nzuri hii ambao mnaona watapokelewa katika hii kanisa, na tujue kwamba hawa wanakwaya ndio viongozi ambao wanatuongoza katika liturujia kwa njia nzuri. Kanisa vile unaona vile anatenda katika kanisa yenu, anawaita hawa watu creator. Imani ni nguvu. Kama nyinyi mnajua haya moto, basi itaweza kuwaka wewe mwenyewe kuwaka katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kama haijafika huko, kuanzia hapa mpaka huko, kila mtu amwombee awe na afya, awe na afya njema, na hiyo ndio itakuwa baraka kwetu, kwa ajili kila mmoja wetu anataka baba wetu awe na afya, na naona mpaka sasa unamlinda vizuri na mnapenda vizuri, na uendelee kuwa na upendo huo huo, kwa kuwa hiyo ndio Mungu anataka kila mmoja wetu afanye nini? Atende. Kila mmoja wetu afanye nini? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho.
Pokelewa katika kwaya ya Ukulu wa Mtakatifu Petro wafike hapa mbele ya altari. Chao Scholastica Kuvuna, Judy Nkatha na Purity Sada. Sana kupokelewa kwa kwaya
Nimekuwa na furaha kubwa kupata habari za nia yenu. Je, mnaomba kweli kupokelewa katika kwaya ya Ukulu wa Mtakatifu Petro na kuwa kwa ibada yenu mnataka kukuza na kuongoza mapendo kwa Mungu na kwa ndugu pamoja na kwa kielekezo bora kwa watu?
Ndiyo, tunataka.
Sasa pigeni magoti na kusema kanuni ya imani pamoja.
Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanao pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume mwa Mungu Baba Mwenyezi, kutoka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele. Mimi Judy na Mimi Purity.
Mimi Christine
Mimi Alfred.
Mimi Scholastica.
Mimi Mashao.
Naahidi nitashika mwongozo wa kwaya na hayo yote kwa msaada wa Mungu
Naahidi nitashika na Injili yake takatifu.
Semeni mbele ya washirika wenzenu na watu wote walio hapa kanisani kwamba ahadi yenu ni kupenda na heshimu siku zenu za kujitolea kama wanakwaya wa Ukulu wa Mtakatifu Petro na kutukuza kwa mwenendo wenu mwema.
Mimi ninaahidi kwamba nitaipenda kwaya ya Ukulu wa Mtakatifu Petro kwa matendo na mwenendo wangu mwema siku zote za maishani mwangu.
Basi semeni sala ya kuweka ahadi yenu kwa Ukulu wa Mtakatifu Petro.
Ewe Petro Mtakatifu, uliyekuwa baba wa kanisa na mwenye usafi, ulichaguliwa na Kristo kuwa kiongozi wa mitume. Ninakuchagua leo kuwa msimamizi na mfano wangu. Ninataka kukufuata hata
katika uimbaji,
nikimtukuza Mungu Baba. Naagana leo kwamba nitajifanyizia nguvu nisikose tena kwa mawazo, kwa tamaa, kwa maneno, kwa vitendo, wala kwa mifano mibaya. Ndiyo maana nataka kuacha marafiki wabaya,
Kuwekwa
na kwa nguvu zangu kuwatenda wenzangu kwa dhambi mbaya. Unipokee katika ulinzi wako,
unisimamie siku zote, usiniache saa ya kufa kwangu. Nawe Maria Bikira Mtakatifu, mama wa Malkia wangu, uliyekuwa mlinzi na mama wote, unilinde nami, unisaidie niwe vile mtoto wako. Kwa ajili ya usafi wa moyo wangu,
nikupende wewe na mwanao Yesu Kristo
siku zote mpaka saa ya kufa kwangu. Amen.
Mimi kwa uwezo niliopata halali kutoka kwa baba paroko wenu Padre Kue na kwa utukufu wa Ukulu wa Mtakatifu Petro na chini ya uongozi wa kanisa lake, nawapokea nyinyi katika kwaya ya Ukulu wa Mtakatifu Petro na wajalieni mshiriki katika kupata fadhila na rehema zilizotolewa kwa shirika la kwanza Prima Primaria. Sasa pia majina yenu Yaandikiwe katika kitabu cha utukufu, isiyotoshe, yaandikwe kwa milele yote ya Kristo Bwana wetu. Ewe Mungu, uimarisha ulichofanya mkono wetu.
Kutoka hekalu lako takatifu ambalo liko Yerusalemu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote.
Ee Mungu, uokoe watumishi wako.
Wakutumainio.
Ee Bwana, wapelekee msaada wako kutoka mahali patakatifu.
Na uwatuze kutoka Sioni.
Ee Bwana, sikiliza sala yangu.
Na mlio wangu usikie.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Waishi maisha ya uchaji, ibada na utakatifu, na wastahili kupata uzima wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ili wataweza kuwa na furaha hiyo wakivaa hizi uniform na vile vile wakiimba. Walinde ili wataweza kukua katika neema na roho ya Mtakatifu Petro. Ukuu wake. Mwenyezi Mungu abariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana, uniulizie mali, Bwana, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa.
Sasa ni sana kuangalia Wakristo.
Wanapendeza, wanapendeza.
Asanteni sana. Sasa utaweza kurudi.
Mtakatifu Petro ni mwamba wa imani yetu. Alikuwa baba mtakatifu wa kwanza wa kanisa, lakini wakati mwingine imani yake iliyumbayumba. Akiwa Getsemani, wakati alikuwa akitembea juu ya maji. Tunaomba Baba Mtakatifu Francis aweze kujaliwa na imani thabiti wakati wa kutekeleza kazi za kitume na kuongoza kanisa duniani nzima. Ee Bwana, tunakuomba.
Sala ya marehemu. Wapendwa na marafiki wetu ambao wameshatuacha, tunawaombea mpate furaha ya maisha pamoja na malaika wa Bwana na watakatifu wote, na zaidi pamoja na wewe Baba Mwenyezi na Mwana na Roho Mtakatifu, unayeishi milele na milele. Ee Bwana wa mbinguni,
Mungu Mwenyezi mwenye baraka na upendo, basi tunakuomba wabariki hawa kina mama kwa ajili ya zawadi ya watoto, na vile vile wabariki hawa watoto wawili ili wataweza kukua katika imani na neema za kifamilia, familia wakipenda Kristo, vile vile watoto watapenda Kristo. Basi tunakuomba walinde, wawe na afya njema kila siku, na wawe mfano ya upendo kati yao na ndugu zao na vile vile jamii. Pamoja na Bikira Maria, mama Mungu, mama mpendwa, tunakuomba basi.
Kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako mbarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu. Na Mungu Mwenyezi awabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni sana kwa kutuletea watoto, eh? Tuwapigie hawa watoto makofi. Na walete kwa makini.
Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako.
Mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Akakiwaka akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kulikumbuka mimi.
Tutangaze fumbo la imani.
Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Na kupaa kwake mbinguni. Tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu.
Fanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Uwapokee katika ufalme wako ndugu zetu na marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema, nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako.
Tujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu aliye asili ya mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, tunapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amen.
Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba uyakumbuke mauaji yako umerahisishwa vyema shambani maishani mwetu. Utukutie dhambi kwa huruma yako, utubariki kwa tangu za baraka, tupatie matumaini kurudi kwako Mwokozi wetu Yesu.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Amani ya Bwana iwe daima.
Iwe pia nawe.
Na tutakiane amani kwa
Huyu ndiye Mwana Kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili kuja kwako, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Yesu wangu, nitakurudishia nini? Nimelilisha mwili wako mtakatifu, nimeungana nawe kabisa. Ni haki nikutolee kuwa kitu chako kabisa, na kutolea moyo wangu, akili yangu, matendo yangu, mwili wangu mzima. Sitaki jambo linginelo ila kukupenda na kukutumikia siku zote.
Umenipa uhai, umenipa uzima tele, nimetoa sadaka, siwezi kulinganisha na wema wako Bwana. Nimetoa sadaka, siwezi kulinganisha na wema wako Bwana. Asante, sina cha kulipa wewe Baba, kwa wema wako uliotujalia.
Uungano huu mtakatifu tutumie sakramenti ya kuomba rahama. Sasa katika Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema Na kila wakati.
Kila wakati.
Kwa huu Father Okech, Mwalimu Profesa Simon, viongozi Wakristo wenzangu, hamjambo. Leo ni siku kubwa sana kwetu, ni siku ambayo tunaifurahia. Kwanza imeweza kutuleta pamoja tukiwa wakati wa korona, hatujawahi kushiriki misa moja kwa pamoja kama hivi. Tumekuwa tukinywa kwetu najua ni saa 2 na saa 4, lakini leo ni baraka kuu sana tukisherehekea mtakatifu wetu Hiyo ni shukrani kubwa na tunafaa kumshangilia. Hebu tukaweze kumshangilia kwa shangwe na vigelegele. Basi kabla sijaendelea, lazima nitambue uwepo wa mwenyekiti kutoka Mazeras. Tafadhali Mr. Connector Solo hapa uje wasalimie Wakristo wa Rabai.
Serikali na wageni na wenyeji wa Rabai. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na mimi niko na furaha kubwa sana kuwa hapa Rabai siku ya leo. Kwa Mazeras misa ya kwanza, sema ya pili, lakini nikuja Rabai. Wametuma salamu kutoka Mazeras, na vile ni corona, hata sisi tungekuwa wengi. Mmezipokea? Kwa hivyo mimi nafurahi sana kuwa pamoja na watu wa Rabai kwa misa moja na Mazeras. Natamani tukutane vile tulikuwa tukutane kitambo, lakini napata ya kwanza, ya pili, kuna watu hata tumesauliana. Wengi hatuonani. Lakini tamani siku itafika tutakuwa na ibada moja, tunakutana sisi wote. Nashukuru wanakwaya, naona mmepokelewa, wale wamepokelewa. Wale wamepokelewa, tunashukuru sana. Huwa kwa kama ni mwimbaji, sio umepokelewa alafu ni wao kwanza kusumbua mwalimu. Sasa Yesu ukuji ukiambiwa usikii. Hivyo umekubali kuingia Mwenyezi Mungu. Utakasirishwa pale kwa kwaya, ile njia nzuri si kutoka, ni kuomba Mwenyezi Mungu akutie nguvu. Ya, kwa hivyo nimekuja na katekista Mugai. Nadhani tumekuja watu wawili na mzee mzima ambaye ametuwezesha kuwa na kipaza sauti kama hiki wakati stima zimeenda, anaitwa Wanjuru kutoka Mazeras. Kwa hivyo ndio tumewakilisha Mazeras, tuwapigie makofi. Asanteni sana na Mungu atujalie tuzidi kuwa kuendelea pamoja na kusaidiana. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi ni furaha iliyokuu, mwenyekiti ametubebea wawakilishi wawili. Hiyo ni kuonyesha umoja wetu kama as a parish, na ingekuwa sio hali ya ugonjwa, nafikiri hizi tents hazingetosha, tungekuwa tumejaza uwanja mzima. Nikiendelea kushukuru, ni mengi ambayo tumeweza kufanyiwa. Jana usiku tulikuwa hapa kama tulivyotangaziwa, kwenye kesha ametuelekeza, ametuambia yale yalitendeka jana. Kanisa letu limeng'ara, na hizi zote ni juhudi zetu tukiongozwa na mzee wetu hapa, mzee mchapakazi, kama tulivyoelekezwa, tudumu kwa maombi, tuwe tunamwombea, tutazidi kupata maendeleo zaidi. Nashukuru pia ile timu ya ambayo tumekuwa tukifanya nao kazi kwa jina moja wanaitwa Creators of the Church, wamekuwa hawalali. Jana tulikuwa nao na hata leo tuko nao, ingawaje wamesimamishwa, lakini pia ni vyema nikawatambue Bwana Wanjohi na mwenzake pale. Wajua pale kulikuwa na ndio vile ningesimama kidogo nikiingia Kristo mikono, wakaweze kuwatambua kwamba nyinyi ndio ambao tumekuwa tukifanya nao kazi, au ni watu ni wajuzi wetu ambao tunafanya nao kazi, tunashirikiana nao, hata tukiona kanisa letu limeng'ara, ni hao ambao tunafanya nao kazi.
Tumsifu Yesu Kristo. Nadhani wengi wananifahamu hapa, na vile mwenyekiti aliniambia watu tunaitana 4G, lakini 4G network na 5G network. Yangu ni kushukuru na kuwashukuru zaidi Wakristo wa Rabai na vile vile Wakristo wa Mazeras kwa maendeleo ambayo mnayaona. Hatungeweza yote kuyatimiza hayo isipokuwa ni muungano wenu, sala zenu na vile vile akili za mzee wetu mfanyakazi Father Uwe. Ile ningeomba ni tuweze kumwombea Mungu ambaye aweze kumjalia miaka mingi na vile vile aweze kumjalia nguvu ili yale maono aliyo nayo katika kichwa chake tuweze kuyatimiza kwa pamoja, pamoja na ushirikiano wenu.
Yangu ni kuomba tuweze kuombeana, tuweze kushirikiana, tuweze kuleta mawazo yetu pamoja kama Wakristo wa parokia hii ili tuweze kuiendeleza kama vile parokia zingine zilivyoendelea. Tusiposhirikiana hatutaweza kusonga mbele. Kwa hivyo yangu ni kuomba tuweze kushirikiana kifedha, kihekima, kuleta akili zetu pamoja, kimawaidha pamoja, ili tuweze kukuza parokia yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi pia sina mengi kwa hayo yote ambayo yamefanyika na kwa hayo yote ambayo yamesemwa. Tunazidi kushukuru Mwenyezi Mungu na tuzidi kushirikiana kwa kila kazi ambayo tunafanya kanisani. Hiyo kazi ambayo tumefanya haikuwa rahisi, kazi ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu sana, na kwa ushirikiano mzuri na ushirikiano mwema katikati yetu mafundi kama wale mafundi ambao wanafanya kazi pamoja na Father na Wakristo wote, tunashukuru na imefika penye imefika. Kwa hivyo hayo yote tunashukuru Mwenyezi Mungu azidi kutupa uhai na azidi kuwa na sisi, na nyinyi pia mzidi kubarikiwa tukikuwa pamoja na tukishirikiana kwa mawazo na kila kitu. Mungu awabariki na bado tutazidi kuwa pamoja.
When we three put our brains together, we are a little bit approaching the Holy Trinity. When we put our brains together, everything is possible. Everything is possible. To put the tower there, to put the roof on top, the machine, oh! And then everything is there, the microphone, the wires, the power, the light. Brains together, everything is possible. I'm very grateful for this good cooperation. Mungu awabariki.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mimi nasimama hapo, kazi yangu ni tofauti na wajengaji. Sisi kazi yetu kama walimu wa dini ni kufundisha watu mambo ya dini, na kwa hivyo ndio nataka nishukuru, nashukuru Mungu kwa sababu wakati tulianza hapa kulikuwa hakuna watu wengi. Nakumbuka tulikuwa na kibanda pale, tulikuwa tunasomea misa, na wakati huo tulikuwa watu wachache sana. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa vile ametuwezesha kujenga Wakristo na tukawa tuko pamoja. Tunaomba Mungu azidi kutubariki na kutuongoza tuwe na imani ile ya kweli.
Ni kwamba alikuwa anasema, analinganisha wajuzi hawa wa ujenzi, tukichanganya na yeye, nimesikia akilinganisha kama Utatu Mtakatifu, yaani vichwa vitatu hivyo vikiunganishwa, kazi inayotendeka hapo huwa ni kazi nzuri, kazi ya kupendeza. Ameweza kutueleza pia, tunaona tu kama huko juu kuna tawa, huku ukiangalia huwezi kujua iliendaje kule, lakini ni kwa ushirikiano wa hawa mafundi pamoja na Father na kile kitu kimesimama barabara. Kwa hivyo tukaweze kuwapigia makofi matatu ya kilo, kuwa appreciate na Mungu akawabariki. Moja, mbili, tatu. Asanteni sana, endeni mkakae. Ni maendeleo mengi ambayo tumeyafanya na bado tuko na mengi ya kutenda, na lombeni kwenu ni ushirikiano. Lakini tumeweza kuona kwaya imepokelewa hapa, na Father akasema kwamba kwaya imeng'aa na kila mtu ameona kwamba imeng'aa. Ni jukumu langu kama mwenyekiti nikaweze kuwapatia mission wale ambao wameweza kuwawezesha kwaya kung'ara vile. Niliweza kuitisha marafiki watano, nikasema kwaya yetu chini ya Mwalimu Gregor inaimba vizuri siku hizi, inafanya vema, Lakini nikiangalia kuna sherehe inakuja kati yetu, nao watakuwa hawana tofauti na wale wengine kama sisi ambao hatuimbi. Basi waliposikia sauti ya mwenyekiti wakaweza kuniunga mkono, na kati yetu hapa nikaweza kuwataja tu ni Mr. Bernard Nyanya ambaye hayuko pamoja nasi hapa, yuko mbali, Mr. Edison Dagambra, Mr. Elvis Dagambra, na lucky enough sikubaki peke yangu, kuna Mr. Chege ambaye tuliweza kusimama hata tukiwa hapa amenong'oneza kwamba kuambia wanakwaya they are not orphans. Wakisikia wanataka kitu wasitembee kwa kanisa zima, wakaweze kutembea tu kwa the Friends of the Choir Rabai, na mambo haya akanyoka wao wenyewe. Siku zote kuna komiti ambayo ilikuwa inafanya kazi behind the doors, na I appreciate you, na washukuruni sana kwa hiyo mvuto. Father, asante for everything. We appreciate you, mwalimu, we appreciate you and everybody else. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Padre anasema kwamba ni baada ya miaka moja kama watu waliingishwa katika hali ya mafungo ya corona virus, lakini leo watu wamekuja kwa furaha kwa ajili ni sikukuu yenu. Bahati mbaya bado wale ambao wanatuongoza katika hii hali ya ugonjwa ya corona hawaturuhusu tule pamoja. Hiyo ingekuwa kama kawaida, lakini mpangilio hiyo si kutoka hapa, lakini ni kwa wale viongozi wa madini mbalimbali. Sasa tukimaliza na baraka, tutaenda nyumbani tukiwa tuna furaha moyoni mwetu.
Na baraka yenu Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Amina. Nendeni na amani.
Mimi hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Makao yetu sisi kizazi baada ya kizazi. Wewe Bwana umekuwa makao yetu sisi kizazi baada ya kizazi. Kabla haijazaliwa milima yote, wala hujaiumba dunia yote, tangu milele yote ndiwe Mungu. Kabla haijazaliwa milima yote, haujaiumba dunia yote, tangu milele yote ndiwe Mungu.
Nguzo ya moto waliwasha, nilindwe usiku na ya mawingu wakashusha, nipite mchana.
Nakumbuka mapito yote niliyopitia, nakumbuka na njia zote nilizopitia.
Tazama Mungu, tazama wewe, wewe, tazama Mungu, tazama wewe, unatimiza ahadi yako. Tazama Mungu, tazama wewe, wewe, tazama Mungu, tazama wewe, unatimiza ahadi yako. Utukufu nakupa wewe, utukufu nakupa wewe, sifa na heshima nakupa wewe, ewe Mwenyezi unaweza. Utukufu nakupa wewe, utukufu nakupa wewe, sifa na heshima nakupa wewe, ewe Mwenyezi Unaweza. Jemedari mwenye nguvu, yule Goliathi akamlaza kwa komeo mikononi mwangu.
Nakumbuka nilitembea mawimbi ya maji, nakumbuka nchi, nikafika ng'ambo.
Tazama Mungu, tazama wewe,
Tazama Mungu, tazama
wewe, tazama Mungu, tazama wewe, unatimiza ahadi yako. Tazama Mungu, tazama wewe,
tazama Mungu ni mwaminifu.
wewe, tazama Mungu, tazama wewe, unatimiza ahadi yako. Utukufu nakupa wewe, utukufu nakupa wewe, sifa na heshima nakupa wewe, ewe Mwenyezi unaweza. Utukufu nakupa wewe, utukufu nakupa wewe, sifa na heshima nakupa wewe, ewe Mwenyezi